Nachukuaga nikitaka, nisipotaka ninakataa kuchukua. Na utanifanyaje? Utanipeleka. Simu yangu simu. Ulininunulia? Ulinikopesha? Jina la hiyo simu ni jina la ukoo wenu. Tena ni Samsung, wewe mwenyewe hujui iko wapi hiyo kampuni. Unafanyaga kukaa nayo kwa mfuko, unawabeba tu mtaani mtaani. Umebeba Samsung ambayo hujui ni ya nani, ilitengenezwa na kina nani, na unaibeba tu, unabeba jina la wenyewe kama kitambulisho chako. Unaelewa ninachosema? Mtu yeyote asikusumbue, asikubabaishe. Una haki ya kufanya mabadiliko ya maisha yako. Na kutoka leo na kushauri, Bwana atie mabadiliko ya ajabu maishani mwako. Dunia ikusherekee kwa jina la Yesu. Mshukuru Bwana mpaka mambo yabadilike maishani mwako. Kuna wazee leo, pastor, askofu, hata tuwaombee, tuwawekelee mikono na tubuni mtindo mpya wa kuwakalia, hawatawahi badilika, kwa sababu shida zao zinatokana kwao. Zinatoka kwao namna gani? Una mke ambaye hana shukurani kabisa baba, unampa shilingi 100 na ndio ulipata leo, badala ya shukuru, asante mume wangu, Mungu akujalie upate zaidi, anashika kimbo na anasimama atisi, anashika kimbo na anasimama atisi. Unafikiria hii itanunua nini sasa wewe mzee? Hata wewe ukapewa 100 kama hiyo waweza kufanya nini? Anakutusi na anakurushia ile. Mungu amehakikisha hujainuka ndio huyo mama aendelee kuumia. So mateso mengi unaonaga wazee wanapitia yametoka kwa wamama, maana hawana shukrani. Geukia jirani mwambie mchungaji aongei kunihusu. Geukia mwingine mwambie si mimi ametaja. Mimi na shukrani zangu, mwambie baba, mbona nakuja kuja hapo kwako? Baba, mbona nakuja kuja hapo sana? Kila nikianza safari namalizia hapo. Nafikiria Mungu anataka nikubariki. Ngoja. Yaani kila nikianza safari nakuja namalizia kwa huyo mzee. Na nikimalizia nampa high five. Baba, Mungu atakubariki wakati wa uzee wako hivyo hivyo. Na usisahau hii kazi. Usisahau hii kazi. Atakubariki. Wakati wa uzee wako hivyo hivyo. Na usisahau hii kazi. Kitu kitatendeka kikushtue. Na kama mimi ni mtumishi wa Mungu, hao watakuwa mashahidi. Kwa jina la Yesu. Nilikuwa nimefika wapi?
You are the CEO of your phone.
Haya, Yohana mlango wa 3 mstari wa 37 ama ni 27, 27. Yohana 3:37. Hebu sikia huu mstari. Mami, umefika hapo? Yohana 3:27. Tusome kwa sauti.
Biblia inasema Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
Yohana akajibu akasema, hebu sikia, Biblia ya Kizungu inaiweka vizuri sana. Mtu hawezi kupokea kitu chochote asipokipewa na Mungu. So whatever you have is not an achievement, it is a receivement. It has been given to you by God. Chochote ulicho nacho si masomo yako, si ubabe wako, ni Mungu amekurehemu akakupatia. Geukia jirani. Geukia jirani mwambie wenzako wanatafuta mafuta wajipake pake ndio wapate mwili mkubwa huku nyuma, lakini yako ni natural. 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 Geukia Kwa mkono useme, Bwana, mimi ninaahidi kwa moyo wangu wote nitakushukuru kila wakati. Hebu nikupe mifano miwili nimalizie. Hebu twende Luka 17. Luka 17, mami umefika pale? Luka 17. Luka 17. Yohana tumesoma, kuna Luka 17. Luka hii ni story ya wale watu wenye ukoma. Luka 17 kutoka mstari wa 12 pale hivi nafikiri. Tuangalia kutoka mstari wa 12. Hebu angalia, sikiza hii story kwa makini eh.
Biblia inasema, na alipoingia katika kijiji kimoja,
Yesu alipoingia katika kijiji kimoja
alikutana na watu 10 wenye ukoma,
alikutana na watu wangapi? 10 wenye ukoma.
wakasimama mbali,
Wote wakasimama mbali kwa sababu hawangekaribia Yesu, kwa sababu walihesabika kuwa watu wasio watakatifu, kwa sababu wana ukoma, walilaaniwa, walistahili kukaa mbali na watu.
wakapaza sauti zao wakisema,
So wakapaza sauti zao wakisema,
Ee Yesu Bwana, Bwana mkubwa, uturehemu.
Ee Yesu Bwana mkuu, uturehemu.
Alipowaona aliwaambia,
Yesu alipowaona akawaambia,
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kwa nini anawaambia waende? Kwa sababu hawawezi kuja mahali, lakini anataka awatakase. So wakiwa wameanza safari, inasema wakatakasika. Na walipotambua na kutakasika, Yesu aliwatakasa wakienda, ili kwanza warudi waweze kumfikia. Maana hawangemfikia wakiwa na ukoma. Ilibidi kwanza ukoma wao utakaswe ndio waweze kuja. So wakamwambia, wanamuita wakimsimamisha wahurumie. Yesu anataka kuwahurumia, lakini hali yao haiwaruhusu kumkaribia. Yesu akapigwa na Mafarisayo kwa sababu hawa watu hawajatakasika. So Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa Wanasema wakiwa njiani wakienda wakatakasika. Wamesoma haraka haraka.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Wamepona watu wangapi? Lakini kwa kweli kabisa sio kupona, ni kutakasika. Sasa kutakasika inamaanisha nini? Wana vidole vimekatika katika kwa sababu ya ukoma. Sasa vidole vile vingali na vidonda. Kutakasika ni kukauka vidonda vile, ijapokuwa vidole vingali nusu nusu. Lakini wakiwa wametakasika namna hiyo, inamaanisha sasa wanaweza kuingiana na watu. Hawana vidole, lakini vidole vile vilikuwa na vidonda, vidonda vimekauka. Hiyo ndio kutakasika, sio kupona. So mmoja wao alipoona ametakasika, Biblia inasema akasema, sitaendelea na safari, nitarudi kwa yule mtu aliyeniambia twende, nikamshukuru. Nikafanya nini? Nikafanya nini? Mamisha haraka haraka sasa ndio wasikie kile nataka.
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru.
Akafanya nini? Sasa ona Yesu naye alivyomjibu, ujue nguvu zilizo katika shukrani.
Yesu akamjibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Sasa sikiza, wale wa kwanza hawakupona, walitakasika. Huyu mmoja aliyerudi kushukuru akakamilisha muujiza wake.
Amen.
Hao wengine wameenda na muujiza nusu. Huyu aliyerudi kushukuru muujiza wake ukatimia, akapona, vidole vyake vikarudi kawaida.
Amen.
Ni nini kimefanya vidole virudi kawaida? Shukurani. Sasa watu wamepata miujiza mingi sana, lakini wana miujiza nusu nusu. Kilichopungua katika muujiza huo ulionao ni shukurani. Kwa sababu unaona mtu ananunua gari, gari lile linamtesa, linanyonya pesa zile unazo. Ni baraka hizo, lakini zimeingiwa na laana. Ulikosa shukurani, gari linakutesa ijapokuwa ni lako. Umeoa mume, mumeishi kwa kanyumba karumu moja kwa amani. Mungu amewabariki sasa, mko kwa bungalow, mnapiganaga usiku kama dawa, na mkilala Mkute hamkupigana, mnaamshana saa 6 mpigane ndio mlale. Laana ilivamia baraka kwa sababu mlikosa shukrani. Sasa huyu mmoja na alikuwa si Mwisraeli, akasema ndani yake, nitaendeleaje na safari na nimetakasika, narudi nikamshukuru. Alipomshukuru Mungu akawa na konsari, akamuuliza Mungu, wa 10 wale kenda wako wapi? Yaani kumaanisha ni konsani ya Yesu kwa mtu kumshukuru. Ukikosa kumshukuru inamuumiza Mungu. Sasa unaelewa jamani? Mwambie nitakuongelesha pole pole, sikuja kuongea kama mhubiri, tumekuja kukuongelesha. Tena na tumichezo ndani pale ndio usilale, maana ni saa ya mchana sasa. Na tuna tabia ya kulala ovyo ovyo, kwanza kukiwa na kajoto kiasi. Geukia jirani umuulize, unasikia kama utajawa na shukrani leo? Ama utaendelea vile vile umekuwa? Kuna watu walifutwa kazi mpaka leo hawajapata kazi. Ni kwa sababu Mungu alipokupa ile kazi, badala ya kuishi vizuri ulianza kukusumbua akili. Mungu alikubariki na karedio kale ka zamani kabisa kalikuwa kanaitwa Sanyo. Utakaweka volume mpaka watoto wa jirani hawawezi kusoma usiku na kanapiga kelele. Kakiongea na volume ya juu ni kama kanasema nipeleke kwa Kristo nipimwe kifua. Na wewe unakapandishaga volume, unafikiria Mungu ana kichaa kupatia home theater. Utabaki kwako karedio mpaka tukuhamishe turudishe bara. Kuna watu leo Mungu amekataa kuwabariki kabisa, hata kitanda unacholalia ni kile uliachiwa na babu yako akiritaya. Kilikuwa cha spring. Huyu akilala hapa na wewe ulale hapa, mnakutana katikati. Mungu amekanyagia mbingu yako, haipo nafasi ya wewe kuinuka tena kwa sababu umekosa shukrani. Hebu niwaambieni kitu jamani, nawaambia kwa bure, for free. Nawaambia free. Siwalipishi chochote. Na ubebe hii upeleke benki. Mungu amewapikia wazazi. Hebu sikia. Na hii nakwambia tu, mimi sijui mnaishingije, lakini ripoti ile ninayo kuwahusu nyinyi ni nzuri sana. Kutoka kwa wazazi wenu hawa ni nzuri. Ingekuwa mbaya leo ningekuwa na waka moto hapa, na unajua huwezi kunipiga. Na ukinipiga shauri yako. Ukichukua mawe unigonge, utanigonga nikiwa naelekea Kampala. Na kuja huku mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kuniona si rahisi rahisi. Nakuja tu mara moja kwa mwaka. Kwani mliniona lini na huyu mzee tulijuana zaidi ya miaka 20 imeisha? Si ni kama miaka 20? Tulijuana kama miaka kutoka mwaka wa it was when? Miaka hiyo ya zamani. Miaka ya zamani sana. Kwa tulijuana na huyu mzee, kwani nilikuja hata siku moja? Sikuja. Kumaanisha si haki nikuje kila siku. Kwa hiyo hata nikikwambia dosi ya kweli ya kukusaidia na ugome, utagoma nikiwa tu naenda. Na mgomo wako unipunguzi kunywa chai. Gusa mtu mwambie mgomo wako. Haukondeshi. Padri. Padri tu anaendelea na mwili wake. Wewe goma. Lakini niwe nimekwambia ukweli. Kwa sababu nilipoitwa na Mungu. Mama, nakumbuka nikipeana resignation yangu Kocha Hospital. Nina mshahara mzuri, nimepewa magari, wamefungua mashule all over. Na mimi ndio ninasimamia yote ya udaktari kutoka Taveta, Shimoni mpaka Lamu. Napewa kila gari ya kila aina ambayo inaweza kupenya hizo mabarabara. Nafundisha Taveta, Lamu, na kesho asubuhi nitakuwa ninafundisha. Kuna itwaje? Nitakuwa ninafundisha Shimoni. Angalia hizo distance. Na nitapasua siku ile nyingine nitakuwa Taveta ninafundisha. Na ninabeba pesa hizo zote na gari, kwa sababu pesa zao zilikuwa zinawekwa wakati huo za hizo mashule zote. Zilizunguka huku sana hizo mashule zilikuwa zinafundisha nursing skills. So hizo pesa zote zinakaa kwa gari, karibu milioni 5 ziko kwa gari, natembea nazo. Na hakuna mtu anajua maana ziko chini ya matairi. Nimeficha maana. Na kama kijana ni kaaminifu kweli, akataki kuiba. Kamwana iketimu. Hiyo ni Kifaransa, kama hujui Kifaransa, shauri yako huko si Kifaransa, hiyo ni Kifaransa. Inua mkono useme Bwana, moyo wangu utajawa na shukrani.
Yeremia mlango wa 10 mstari wa 17. Nafikiria ni hiyo mstari natafuta. Mami, umefika pale? Na kama si hiyo itakuwa ni opposite. 10:17 ama 17:10. Anza na 17:10. Anza na 10:17. Inasemaje?
Biblia inasema, haya, kusanya bidhaa yako.
Sasa ni 17:10. Usikusanye bidhaa zako. Tafadhali usikusanye. Unajua unaweza kusoma hiyo wakachukua Biblia waanze kwenda. Usikusanye. Mama rudi kwa hiyo ingine.
Yeremia 17:10.
Usikusanye.
Biblia inasema,
17:10 Biblia inasema
mimi Bwana nauchunguza moyo.
Mungu anafanya nini? Anachunguza moyo. Nataka kila mtu arudie nyuma ya mama. Kwa hiyo mama, soma kwa sauti, sisi wote turudie hiyo mstari. Ndio mstari ya mwisho sasa. Mami, some kwa nguvu, turudie.
Mimi Bwana
Mimi Bwana, kila mtu aseme kwa sauti, mimi Bwana
nauchunguza moyo
nachunguza moyo
na vijaribu viuno,
na vijaribu viuno,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia yake.
hata kumpa kila mtu kulingana na kazi yake. Kuna Kiswahili inataka, si hiyo. Kuna Kiswahili kingine inasema mimi Bwana uchunguza moyo, uiangalia nia, ili nimpe kila mtu kulingana na matendo ya mikono yake. Biblia ya Kizungu King James inasema hivi. Bwana asifiwe sana. Kabla Mungu hajakupa chochote, kwanza uchunguza moyo wako, ajue ni kwa nini unakitaka. Anaangalia nia yako ni nini, ndio akupe kulingana na kazi yako. Kuna watu Mungu amewakataa.